Ni kweli tunahitaji ushauri pale ambapo tunakuwa tumeteleza au kukosea au pale ambapo tunataka kurekebisha jambo fulani, lakini usipokee ushauri wa kila mtu, kwa sababu yupo mwingine anakuja kukushauri tu ili kudhihirisha udhaifu wako na kuonyesha watu ya kwamba ana uwezo wa kukushauri pale ambapo anaona wewe kila siku unakuwa ni dhaifu, hata kama kuna jambo lingine unakuwa unalifanya linakuwa ni zuri na ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo linda pia brand yako, ilinde pia heshima yako. Sio kila mtu atatakiwa kukushauri. Hili jengo nimekuletea hapa, utatumia jumla ya tofali za blocks 2200 peke yake, lakini pia bati za futi 10 ni 72 na mbao za kenchi ni 150. Kumbuka ramani kama hii na zingine nyingi ambazo tunaendelea kuziposti unaweza ukazipata kupitia WhatsApp yako na ukazitazama kupitia WhatsApp yako bila hata kwenda mitandao mingine. Cha kufanya ni hivi, tutumie neno niunge kwa WhatsApp namba 0758260690. Namba hii hapa inaonekana chini hapo kwenye kioo cha simu yako. Hii namba iko WhatsApp, kwa hiyo ukishatuma neno niunge, kinachofuata hapo tutakupatia linki na kupitia linki hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu, na baada ya kujiunga na WhatsApp channel yetu, kinachofuata ni kwamba kila ramani tunazokuwa tunaziposti wewe utazipata kupitia channel hiyo hapo. Hii ramani hapa nimekuletea ni nzuri na ni ya kisasa pia, ina jumla vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single single, lakini ina sebule kubwa, jiko pamoja na choo na bafu vinavyojitegemea. Uzuri wa hii ramani ni eneo lake la jiko. Jiko limeweza kuwa na nafasi kiasi kwamba unaweza ukakifanya pia kama chumba kama umepata wageni wengi zaidi na bado haujakuwa ukikitumia maalum kwa ajili ya jiko, ukafanya kama chumba na watu wakaweza kupumzika humo. Lakini hata kama pia umefanya kama jiko una matumizi hayo, lakini kwa nafasi kidogo, kama unakuwa umepata wageni zaidi wanaweza kaja wakapumzika humo na mambo yakawa vizuri tu bila changamoto zozote. Sawa, niliweza kuambia hapo awali tofali 2200 za blocks, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapo zitakuwa jumla tofali 7000 katika ujenzi wa boma. Kumbuka hizi tofali ninazozitaja hapa ni tofali zinazotumika katika ujenzi wa boma peke yake, sizo ambazo zitakazotumika katika ujenzi wa msingi pia, kwa sababu tofali za msingi zinategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika eneo lako. Bati 72 za futi 10 na mbao zake za kench ni 150. Hili jengo unaweza ukalijenga kokote. Kwa muonekano wake halitaweza kukuboa kivyovyote vile, hata ukilijenga mjini, lakini pia hata ukilijenga kijijini, bado muonekano wake ni mzuri na ni wa kisasa, kwa sababu aina ya ujenzi inategemeana na mpangilio wa ramani yenyewe. Sawa, unaweza ukajikuta unatengeneza ramani ya kizamani, umepiga bati lako limeenda juu sana, unajikuta usasa wa kwenye bati unaharibu na unajikuta nyumba yako bado inakuwa inakuboa kila siku unapokuwa unaendelea kuitazama. Lakini mtu ambaye anakuwa amejenga kawaida na ramani yake amezingatia usasa, sawa, anatumia gharama kidogo, lakini pia anakuwa anakuzidi hata wewe ambaye umejenga kizamani na unajikuta umelipaua bati limeenda juu sana. Lakini pia niwaambie ni kitu kimoja, sawa, kwa wale ambao mnapenda mabati yaliyoenda juu zaidi, ni hatari sana kufanya kitu kama hicho kama ujenzi wako uliujenga katika namna ya kawaida. Naposema namna ya kawaida, namaanisha kwamba kama utakuwa na uhakika wa kwamba utanyanyua bati kwenda juu zaidi, basi hakikisha unapojenga ukuta wako ujenge kwa uimara zaidi, kana kwamba unajenga ghorofa. Hapo utaweza kuhakikisha kwamba ukuta wako unaweza kubeba mzito wote ambao utakao kuwa juu ya bati. Karibuni sana.